Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
This time tumefanya nao kazi kwa pamoja. Yeah, Guru Planet. Mnaweza mkasema kidogo mnafanya nini Guru?
Sisi ni kampuni ambayo tunajihusisha na kwenye kuwasimamia wafugaji na kutoa ushauri na maelekezo ni namna gani wanaweza wakafuga kibiashara na kwa tija, lakini pia tunatoa huduma ya kuwa connect na masoko pale ambapo wanakuwa wameshamaliza kufuga, wanaweza kupata linkage ya masoko kwa ajili ya kuweza kuuza kuku. Kwa hiyo tuna mfumo wa kielektroniki ambao tunawasajili wafugaji, lakini kuweza kufuatilia taarifa zao na kuwa connect na masoko.
Sawa, kazi nzuri sana.
Waziri, tumepata pia ufadhili wa makampuni mbalimbali katika hii shughuli. Kama mnavyoona kwenye tenti hapa kuna KPTL, alafu kuna PASS, na PASS ndio hawa wanajiita PASS Leasing sasa hivi, na mojawapo waliotunga mkono, wametunga mkono katika kutengeneza resources za kufanya hili tukio lifanikiwe. Anaweza akasema kidogo ni kitu gani anachokifanya ili wadau waweze kujua. Labda tuanze na KPTL.
Karibu mheshimiwa, sisi kama Kuku Project huwa tunajaribu kuuza vifaa kwa wafugaji, kuuza vifaranga pia, kushirikiana na Pasilizi katika swala la mikopo kuwasaidia wafugaji kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hiyo ndio kazi ya Kuku Project.
Ya, mimi tunatokea Pass Leasing pamoja na Pass.
Ni Pass Leasing, lakini chini ya Pass.
Ehe, Chini ya Pass. Kwa hiyo tunafanya kazi zote kama Pass, tunatoa dhamana kwa wakopaji wa kilimo pamoja na wafugaji. Pass Leasing tunatoa vifaa vya kilimo pamoja na vifaa vya ufugaji. Kwa hiyo tunatoa vifaa mbalimbali kwa njia ya leasing au karadha kwa ajili ya vifaa vya wafugaji wa aina yote, kuanzia wafugaji wa kuku, wafugaji wa ng'ombe, wafugaji wote walioko kwenye mnyororo wa thamani. Kama unahitaji kuongeza thamani bidhaa za kilimo katika ufugaji, tunatoa pia kusaidia kuongeza uzalishaji kwenye kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tuko hapa pamoja, tuko na Kuku Project ni moja, ni baadhi tu ya vifaa vichache tunavyotoa. Kwa hiyo vipo vifaa vingine vingi tu ambavyo tunaweza pia tukatoa.
Kwa badala ya kumpa pesa
Tunakupa vifaa.
mnanipa kifaa nachokitaka kwa ajili ya ufugaji na kinakadiriwa thamani, nalipa taratibu.
Ehe, unakadiria thamani, unalipa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3. Kama kifaa ni kikubwa zaidi tunaweza tukaenda mpaka miaka 5, lakini vingi zaidi ni mwaka mmoja mpaka miaka 3 unaweza kulipa.
Sawa.
Sawa, karibu.
Waziri, hapa pia kuna kampuni nyingine inaitwa Trishul, na wenyewe wanajishughulisha na pembejeo za kilimo, na kama unavyoona yote inaelekezwa kwenye kuku, na ndio maana tukasema hii ni Kuku Choma Festival. Tunataka tuone wadau wote ambao wanachochea ukuaji wa uzalishaji kuku wanakuja pamoja, wanaongea, wanabadilishana taarifa na kufanya biashara kwa pamoja. Labda wanaweza akatueleza wanafanya nini, tuwasikie. Karibu.
Asante. Karibu sana mheshimiwa. Tumefurahi kukuona, tunakushukuru kuunga mkono kwa kuja. Kwa majina naitwa Lucy Msanga, mtaalamu wa mifugo kutoka Trishul Exim Limited. Kampuni hii inajihusisha na masuala mengi kwa lengo la kumuinua mfugaji na pia mtengeneza chakula atengeneze vizuri kwa kukidhi mahitaji ya mnyama husika. Tuna virutubisho hapo mbele, vyote ni kwa ajili ya kuweka ubora kwenye chakula. Kwa watengeneza vyakula wote, ili chakula kiwe na ubora kikidhi mahitaji ya mnyama, wanachukua hivyo virutubisho vyote katika nyanja zote. Lakini pia tukaona tusimwache mbali mfugaji mwenyewe, tukasema tumletee virutubisho vya kwenye maji, kuweka kwenye maji. Kuna wakati mwingine kitaalamu hayatoshelezi mahitaji, mambo ni mengi sana. Kwa tukasema okay, apate kwenye maji pia. Akipata kwenye maji, mfugaji hata tumia gharama kubwa sana, ndipo ataona faida ya kufuga, kwa sababu huku ndo kwenye faida na kwenye fursa nyingi. Kwa hatutamkatisha tamaa. Tunauza pia vifaa mbalimbali kwa wafugaji wa kuku, lakini pia ni wasambazaji wakubwa wa chanjo zote za muhimu kwa kuku, ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Kwa hiyo tupo kwa lengo la kumuinua mfugaji, kuondoa ufugaji wa mazoea na kuleta ufugaji wa kitaalamu ili wapate faida nzuri ambazo wanazitarajia, wasifuge tu kimazoea.
Mheshimiwa, karibu sana. Tunashukuru kwa kutembelea banda letu. Tuko hapa Trouw Nutrition pamoja na wakala wetu mkuu hapa Tanzania anaitwa Tangrains, International Tangrains Company Limited. Kampuni ya Trouw Nutrition ni kampuni ya Uholanzi, inasambaza bidhaa kutoka Uholanzi kwa wafugaji wa kuku hapa Tanzania. Tumekuwa na bidhaa za aina nyingi ambazo lengo lake ni kutatua changamoto ya mfugaji. Tumekuja kwa namna ya kutatua changamoto, sio kufanya biashara pekee. Kwa hivyo kama unavyoona hapa, tuko na bidhaa za aina mbalimbali. Tuko na concentrate. Concentrate ni bidhaa ambayo ndani yake iko na protein source na zile ingredients zote zinazohitajika kutengeneza vyakula vya mifugo. Kwa hii inasaidia mfugaji kuweza kutengeneza chakula kwa gharama nafuu, lakini bila kupata changamoto ya kutafuta soya au dagaa, kwa sababu dagaa sio nzuri sana kwa ajili ya vyakula vya mifugo na soya haipatikani, pia bei imepanda sana. Kwa hiyo concentrate imekuja kutatua changamoto ya mfugaji wa Tanzania. Vile vile tuko na concentrate yenye aina mbalimbali, levels. Tuna 5%, tuna 10%, tuna 15%, tuna 20% na tuna 25%. Lengo la kuweka viwango vya percentage ni kuweza kuwafikia watu wote. Wale watakaohitaji 5 watapata, watakaohitaji 10 watapata, hivyo hivyo. Tuna bidhaa nyingine ambayo pia imekuja kutatua changamoto ya Mtanzania hasa mfugaji, inaitwa MaxCare. MaxCare tunaita all in one. Tumeweka zile small ingredients zote, premixes, toxin binder, vitamins, minerals zote na calcium, chumvi tumeweka pamoja. Kwa hiyo mfugaji akitaka kutengeneza chakula atahitaji kutafuta mahindi na soya achanganye na huo mfuko, tayari amepata chakula kamili. Kwa hiyo hatapata changamoto ya kuhangaika kutafuta hivi vitu vidogo ambavyo muda mwingine kujua ubora wake ni ngumu. Kwa hiyo tuko na bidhaa hiyo, lakini tuna bidhaa kwa ajili ya wale wafugaji wakubwa ambao watahitaji premix, sio MaxCare. Hiyo pia tuko nayo. Licha ya hivyo, kampuni ya Trouw Nutrition imejipanga kumsaidia mfugaji kutengeneza chakula chenye ubora wa hali ya juu. Hiki ni kifaa sisi tunaita Nutriopt On-Site Advisor, ni mobile handling scanner. Unatembea nayo popote kupima chakula. Wenzetu wa ardhi nadhani au wanaopima udongo wanatumia kifaa kama hiki, lakini sisi tumeipa software ya kupima chakula. Hii inapima raw material. Ukiletewa mahindi unapima kwanza, ukiletewa soya unapima, ukiletewa mashudu unapima kabla hujapokea. Lakini baada ya kutengeneza chakula tunakushauri upime pia ili uweze kujua, je, imechanganyika vizuri. Hatua inayofuata, ukijua imechanganyika vizuri, unapeleka shambani. Kampuni yetu inakwenda na wewe mpaka shambani kuhakikisha unapata matokeo. Tuna hiki kifaa pia inaitwa Mycomaster, inatumika kupima mycotoxin, sumukuvu, ambayo ndio shida sana katika nchi zinazoendelea. Sisi tunapima chakula cha mifugo mycotoxin ili tuweze kumpa mfugaji suluhisho, tuwekee mycotoxin binder kiasi gani. Kwa hiyo hii ni mashine, ni huduma za bure kwa wafugaji wote ambao wanatumia bidhaa za Trouw Nutrition. Tuna chakula bora, lakini sehemu kubwa ili kuku aweze kuendelea anahitaji maji bora. Maji bora mfugaji hawezi kujua kwa macho. Tuna hiki kimashine tunaita IDIP, inatumika kupima maji. Ni huduma ya bure kwa wale wateja wetu. Tutapima maji, tutajua alkalinity, tutajua pH. Tukishayafahamu hayo, kama kuna shida tuna suluhisho. Hii inaitwa Selco pH. Lengo lake kubwa ni kushusha pH ya maji hadi 3.8. pH ikishuka hadi 3.8, hatutegemei yule mfugaji atumie dawa. Tumefanya trial maeneo mengi, wengi wamenunua, sasa wanaendelea kuadapt. Tumepunguza matumizi ya dawa kwa kiasi kikubwa kwa kutumia hiki kitu acidifier inaitwa Selco pH, lakini inaongeza digestibility, kiasi kidogo cha chakula, mayai mengi au nyama nyingi. Kwa hii ni suluhisho kwa mfugaji Mtanzania. Asante sana na kukaribisha kwenye banda letu.
na kwa ujumla kwenye bidhaa za kampuni ya Trouw Nutrition.
Asante, asante sana.
Yeah.
Sasa gharama ikoje?
Ndio. Bidhaa zote unazoona hapa gharama zake ni nafuu kuliko ambazo tumezizoea sokoni, na ni suluhisho, sio gharama tu, ni suluhisho halali kwa mfugaji Mtanzania. Ndio. Labda niongezee tu kwamba je, zinapatikana kwa urahisi, zinafikika mikoa yote. Tuko na mawakala wanne, tuko naye moja Iringa, moja yuko Arusha, wawili wako Dar es Salaam. Kwa hiyo mikoa yote tunasambaza.
Kimfuko kimoja kina kilo ngapi?
Kuna mfuko kama huu wa MaxCare una kilo 15, kwa MaxCare broiler una kilo 15. Mfuko mmoja unatengeneza tani moja ya chakula. Mfuko mmoja ni 100,000. MaxCare Layer mfuko mmoja una kilo 20. Mfuko mmoja ni 140,000. Kilo 20 inatumika kutengeneza tani 2 ya chakula cha kuku wa mayai na utagaji uko juu.
Na hii
Hii hapa ni concentrate. Concentrate kuna 5%, 10% pamoja na 20%. 10% ni kilo 50.
ina uzito gani ambao unatengeneza?
Inatengeneza kilo 50, inategemea na asilimia ngapi. Kama ni 10% kilo 100 tani moja. Kama ni 20% kilo 100, kilo 200 tani moja. Kama ni 5% kilo 50 tani moja. Na bei inatofautiana kulingana na percentage. Yeah.
Vizuri.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana, karibu tena.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Kwanza tunakushukuru kwa kuja kutuunga mkono. Sisi ni wadau wa wafugaji. Kampuni ya Koudijs headquarters zake ziko Uholanzi, lakini tumesajili hapa Tanzania kama Koudijs Animal Nutrition Tanzania Limited. Teknolojia tuliyokuja nayo sisi ni rahisi sana. Tunajua nchi yetu inazalisha mahindi kwa wingi. Kwa hiyo tunataka wafugaji au wakulima wa Tanzania wasafirishe mayai na nyama badala ya kusafirisha mahindi kuwapa watu wengine. Hii ni teknolojia rahisi sana. Kuandaa chakula cha kuku wa nyama unahitaji mahindi peke yake. Unahitaji tu kilo 1.8 ya mahindi kupata kilo 1 ya nyama kwa kutumia hizi bidhaa zetu. Lakini pia kwa ajili ya chakula cha kuku wa mayai tuna hii teknolojia. Lakini kampuni ya Koudijs haihusiki kwa kuku peke yake. Utakumbuka kule Mwanza kwenye ufugaji katika vizimba, sisi ndio wasambazaji wakubwa wa chakula cha samaki. Chakula chetu kinaelea, kwa hiyo kinaweza kutumika katika ufugaji wa samaki bila kuathiri mazingira. Lakini pia si tu kuku peke yake, kampuni ya Koudijs pia imeshiriki katika kuandaa semina bure kabisa kwa wafugaji na kuwafundisha ili kuweza kutumia malighafi zilizopo kwenye eneo lao. Kwa sasa hivi ufugaji wa kuku kibiashara unaweza kufanyika hata maeneo ya vijijini kabisa ambako tulizani labda haiwezekani, kwa sababu teknolojia ya kutengeneza chakula haijawa ngumu tena. Wanahitaji mahindi yao kwenye eneo lao lilipo na hizi bidhaa zetu, basi wanaweza kupata chakula kamili. Kampuni yetu imejitahidi kufika karibu kila maeneo. Tuna matawi Mwanza, Arusha, Moshi, Dodoma, Morogoro na tunaendelea kufungua zaidi. Na kwa hapa Dar es Salaam sisi tuko Chang'ombe. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Na kama unavyoona bidhaa yetu inaweza kutengeneza chakula cha punje punje, lakini pia inaweza kutengeneza chakula cha vumbi vumbi. Kwa hiyo huhitaji mashine ngumu kuandaa chakula. Ni teknolojia rahisi sana kuandaa chakula. Karibu sana.
Hii
Na hapa ni Afrogreen.
Wataalamu yuko wataalamu.
Afgreen. Sawa.
Kwa wadau key holder pia tuko nazo kwa wadau mbalimbali wanaweza kuwa
Hii sio ya kauli.
Kwa ajili ya memory.
kwa ajili ya kusambaza karibu kwa ajili ya kubebea funguo. Wadau walioambatana na waziri tutawapa baada ya muda. Naam.
Sawa. Kwa hiyo unasema hiki chakula hiki unatengeneza kwa kutumia mashine gani sasa, kama ni mfugaji yuko kule mbali?
Aha, kama wafugaji ambao wako mbali, kuna mashine za kusaga chakula za gharama nafuu tu. Siku hizi hizi mashine sio lazima iwe mashine ngumu ya kiwango complex, ni mashine rahisi, inaweza kusaga chakula kwenda kwenye zile punje ambazo kuku anaweza kula. Na kama unavyoona nimesema inaenda 30% kuchanganya. Kwa hiyo haihitaji teknolojia ngumu ya kuchanganya, ni teknolojia rahisi. Hata wasio na mashine kama anaweza kupata ile mahindi ya kaparazwa kwenye size ambayo kuku anaweza kala, hata kwa spedi wanaweza kuchanganya chakula. Ni njia rahisi, na bidhaa zetu ni export quality, kwa hiyo TBS anazipitia kabla hatujaweza kumfikishia mfugaji. Naam.
Vizuri.
Karibu sana.
Asante, asante sana, lakini tuna upungufu wa chakula cha Samaki
Ni kweli waziri,
na bado bei yake iko juu.
iko juu, uko sahihi kabisa, na
Sasa ninyi si ndio mojawapo mnaouza juu?
ni kweli kabisa, na tumewasiliana pia na katibu wa upande wa samaki Mheshimiwa Madala, tulikwisha kufikisha maombi yetu pia sisi kama supplier. Bei inatokana na kupanda mwaka jana, kupanda kwa shipping line, yani ile cost ya usafirishaji, lakini pia kwa protein malighafi zenyewe kwa wenzetu. Kampuni yetu inafanya jitihada kuangalia kama una uwezekano wa kuzalishia karibu East Africa, Tanzania, itakuwa vizuri zaidi. Kwa bado tuko kwenye mazungumzo, lakini bado tunawaahidi wafugaji
Kwa hiyo bado mnaagiza na nyie, hamzalishi hapa.
sasa hivi bado tunaagiza mheshimiwa, na sababu ya kuagiza iko wazi kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba kwa sehemu kubwa chakula cha samaki protini inaenda mpaka 40 47. Kwa hiyo inahitaji tuwe na soya za kutosha. Tunaamini wenzetu wa Wizara ya Kilimo kama jinsi ambavyo wanaendelea kuonyesha nia ya kutengeneza irrigation system, tuweze kuwa na soya kwa kila mwaka, yani tuweze kulima wenyewe soya, basi tunaweza kujitosheleza kuzalisha chakula cha samaki. Lakini bado tunawaahidi wafugaji wa samaki wasikate tamaa, kwa sababu tunaendelea, kampuni haijakata tamaa, inaendelea kuagiza ili kuweza kusupply chakula cha samaki.
Sawa,
Na kama saizi tumefungua tawi kule kule Mwanza, tunawapelekea pale pale Mwanza walipo.
asante.
Karibu sana.
Hapa tuko na vifaa mbalimbali kwa ajili ya ufugaji kuku, lakini sio tu ufugaji kuku, ufugaji kuku kisasa. Tupo na mabanda ya kufugia kuku, layers cage. Hii ni layers cage au vichanja. Hii ni keji kwa ajili ya kufugia kuku wa mayai. Hii keji kama inavyoonekana inachukua kuku 96. Ina sehemu ya kulia chakula ambazo ni hizi feeders, ina sehemu ya kunywa maji, yani kuku anakunywa maji kwa kudonoa katika hizi nipples. Na pia akiwa humu ndani akitaga yai, yai linashuka linakuja kukaa sehemu hii. Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia kuku anakuwa hana uwezo wa kudonoa kula mayai yake. Lakini pia inakuwa kuku hapati magonjwa akiwa katika hii cages, kwa sababu kinyesi kinaenda chini moja kwa moja, hakiwezi kumfikia kuku mahali alipo. Na ndio faida mojawapo ya kutumia cages, kwa sababu kuku inamuepusha na magonjwa, lakini pia inamwezesha mfugaji kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Kwa mfano kama keji hii ina urefu wa mita 2 na upana wa mita 2, wanaingia kuku 96. Lakini katika eneo la mita 2 kwa 2 kuku 96 hawezi kukaa katika eneo hili, ni dogo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni faida mojawapo ya kutumia cages. Hapa tuna mashine ya kunyonyoa kuku. Hii inaitwa plucker, poultry plucker. Hii inanyonyoa kuku 4 hadi 6 kwa dakika moja. Kwa dakika moja. Baada ya kumchinja kuku, inanyonyoa kuku, bata au kanga. Baada ya kumchinja kuku, ukimweka kwenye maji ya moto, ya joto, yasiyo ya moto sawa sawa na yale ya kunyonyoa ambayo atanyonyoa mtu kwa mkono. Baada ya kumloweka kwenye maji ya moto na muingiza kwenye mashine. Ukiwasha mashine hii, mzunguko wa katikati unazunguka, kuku anapitishwa katika hivi vidole na kunyonyolewa. Wakati huo anakuwa anatumia mpira wenye maji kushusha manyoya chini na kuna sehemu huku chini anatoka. Hii inaitwa plaka, ni mashine kwa ajili ya kunyonyoa kuku. Tuna mashine za kutotolesha vifaranga, tuna mashine za kukata kuku midomo, tuna vifaa vya nishati kwa ajili ya joto kwa vifaranga. Yaani tuna heaters za umeme, pia kuna heater nyingine hapo mbele inatumia gesi. Hii ni mtambo mkubwa kidogo kwa kuku wengi, kuku 3000 hadi 5000. Hii inatumia gesi. Tuna vyombo vya kulishia na kunyweshea maji. Tuna mashine ya kutengeneza pellet, chakula cha kuku. Pellet ni chakula cha kuku kile cha jamii ya tambi. Tuna hii hapa kilo 150 kwa saa. Pia tuna mashine ya kukata kuku midomo ili wasidonoane, pia wasiweze kula mayai. Hii hapa inaitwa dibika au big trimmer. Tuna keji kwa ajili ya kukuzia vifaranga. Keji hii hapo ya kukuzia vifaranga, keji moja inachukua vifaranga 400. Ni rahisi sana kwa ajili ya kulelea vifaranga ili kuepusha na magonjwa na vifo vya awali. Lakini pia tuna mifumo ya chakula, ulishaji chakula na unyweshaji maji ya automatic kwa mfumo wa chini, kwa wale ambao hawatatumia cages, wataamua kufuga chini. Kuna mfumo wa automatic kwa ajili ya chakula na maji. Ni hivyo hapo.
Sasa gharama inakuwaje mtu akitaka hii ya kunyonyoa, hata hizo cages?
Karibu sana. Okay. Gharama zetu ni nafuu sana. Kama hii mashine ya kunyonyoa kuku tunauza 850,000.
850,000.
850,000 tu la Kitanzania. Pia maongezi yapo. Na tukija kwenye hii cages, Kwenye hii keji ya kuku 96 ni 730,000. Pia maongezi yapo. Ndio. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana. Na mtu akivitaka mikoani, wilayani anavipata?
Tunasafirisha, tunatuma mikoa yote na hata nchi jirani pia. Ndio, na pia tuna mawakala wetu karibia mikoa yote. Ndio.
Basi vizuri, asante sana.
Karibu.
Mm.
Karibuni.
Mdau muhimu sana AK Glitters, na wenyewe wako kwenye uzalishaji wa vifaranga, chakula cha kuku na vile vile kusambaza taarifa, kutoa taarifa kwa umma, kwa sababu wana online TV na huyu ni mdau wetu wa memba wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya nyama.
Asante. Ehe. Ehe. Mm. Eh. Oh. Oh.
Kwa hiyo ni mdau na practice kile ambacho anakisimamia.
Mm.
Karibishe mkurugenzi Elizabeth Swai tuambie anachokifanya kwenye tasnia ya kilimo. Karibu.
Asante, karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Sisi ni AKM Glitters Company Limited.
Mm.
Bwana Kauzeni ni mmoja wa shareholders.
Eh.
Mimi ni mwingine na kuna mwingine hajaweza kuja.
Eh.
Kampuni yetu sisi ina deal na integrated poultry business, maana kwamba tuna invest kwenye value chain ya kuku.
Mhm. Ya kuku kwa ujumla wake.
Yes, na katika Tanzania, in fact katika Africa, sisi ndio largest importers wa breed ya Kuroilers Africa. Tunaongoza kwa kuimport Kuroilers wengi kama parent stock kutoka India. Na katika Tanzania sisi ndio tumepewa hiyo permit ya kutotolesha Kuroilers. Kwa hiyo kampuni yetu sisi ina value chains nne. Ya kwanza kabisa tunaweka hizi parent stock. Tuna parent stock farms tunazo tatu, mbili ziko operational, moja iko Madale, nyingine iko Bagamoyo. Parent stock farms zote zina uwezo wa kuchukua 15,000 parent stocks ambao tunawaleta toka India. And then tuna hatchery, tunatotolesha vifaranga original authenticated vya Kuroilers na tunasambaza Tanzania nzima katika mikoa yote 26 ya Tanzania, sometimes na Zanzibar. Lakini pamoja na hayo tumemaliza kuwekeza katika mtambo mkubwa wa commercial wa kutengeneza animal feed, ambayo mtambo una uwezo wa kubeba wa kuproduce tons 220 kwa siku.
Na uko wapi? Umeweka wapi? Dar es Salaam au wapi?
Uko Madale,
Ah, Madale.
yeah.
Dar es
Tumefanywa commissioning last week, kwa hiyo hata kulaunch hatuja launch. Kwa hiyo wakati wa kulaunch tungeomba mheshimiwa utupe hiyo heshima ya kuja kutufungulia. Lakini pia tunafanya miradi ya maendeleo. Tumeweza kuanzisha agents ambao 70% ni wakina mama ambao wananunua, tunawasupply with all nani zile kuanzia vifaranga, vyakula, vyombo na tunawapelekea mpaka vijijini, ambao wao wanawakuza for 4 weeks and then wanauza kwa smallholder. Katika database yetu tu agents 480 ambao wameweza kufikia smallholders 1224 Tanzania nzima. Katika kazi ya vijijini tunafanya pia capacity building, tunafanya extension services. Kwa hiyo tumeajiri over 40 vet officers na paraprofessionals ambao pia wanatusaidia kufanya kazi vijijini. Lakini pia tumeajiri kwenye mashamba yetu, tumefanya kitu tunaita skills development. Kwa hiyo kwenye mashamba kule tumeconsider watoto wa darasa la saba na form 4 na certificates ambao hawakufanya vizuri shule, kwa hiyo na wao tumewapa kazi. So far tuna wafanyakazi zaidi ya 85. Wakati wa msimu wa kupokea vifaranga kutoka nje tunakuwa na wafanyakazi 120 kwa mara moja. Katika hao wafanyakazi 85 wote ni contracted, na wale ambao wanakuja seasonal ni wale ambao wanafanya kazi kwa miezi mitatu, kwa hiyo tunawapa short contracts. Lakini pia huwa tunatoa nafasi kwa vijana wa vyuoni ambao wanakuja kufanya intern na field work. Kila baada ya miezi nafikiri mitatu huwa tunachukua up to 60 sometimes, inategemea na wingi wa kazi. Kwa hiyo hizo ndio kazi zetu ambazo tunazifanya. Na kwa kuona kwamba kuna gap ya information dissemination kwenda kwa stakeholders wengine including smallholder farmers, tuliamua kuanzisha VOAGTV ambayo ni Voice of Agriculture, ni mpya. Tumeiregister 2020 lakini ilipata leseni 2021 na tumeanza kufanya kazi like mwezi mmoja uliopita, na tutailaunch Dodoma kwenye mkutano wa AAPC tarehe 7 June. Kwa hiyo kazi ya online TV yetu ni pamoja na kudisseminate information, lakini pia tutakuwa tuna incubation ya vijana ambao watakuwa wanajifunza digital kama hawa wanavyofanya hizi digital skills kwa ajili ya kudisseminate information. Tutakava mambo ya gender, tutakava mambo ya kilimo like good practices, tutakuwa tunatoa elimu kuhusu compliances, kuhusu sheria zinasemaje, lakini pia tutakuwa tuna dialogues pamoja na kufanya research, na tutakuwa tunashirikiana na wadau wa kilimo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na wadau wa kilimo, livestock na uvuvi. Kwa hiyo hizo ndio shughuli zetu.
Okay.
Mwenzangu yeye ni mtaalamu wa mahesabu, kwa hiyo ndio anayetusaidia katika utaalamu. Karibu Mr. Kauzeni.
Asante, nashukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya AKM Glitters. Mimi kama alivyonitambulisha naitwa Placid Kauzeni, ni mkurugenzi wa fedha katika kampuni na pia ni shareholder. Na kwa kipindi chote tangu tumeanzisha kampuni yetu tumekuwa tumepata mafanikio makubwa, na kama alivyoeleza ni mafanikio makubwa tumepata hasa katika uanzishaji wa hii miradi ya kuwaongeza ile value chain ya biashara yetu katika maeneo ya vijijini.
Huyu mkubwa.
Na kwa kipindi chote tumeweza ku grow katika collection yetu ya nini, mauzo yetu katika bidhaa zetu tunazozitoa hasa upande wa vifaranga. Kama alivyosema, sisi ni ndio pekee wenye hati miliki ya kuuza Kuroiler. Tumeweza kufika nchi nzima. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunategemea pia kukuza soko letu litoke nje ya nchi. Tumeshaanza kupata oda za kutoka Kenya, kutoka Malawi na pia Komoro.
Komoro, Burundi, Rwanda tunauza vifaranga vya Kuroiler here pamoja na hatching eggs.
Kwa kifupi ni kwamba kampuni inaenda vizuri, na sisi kama wadau kwenye sekta ya ufugaji tuko bega kwa bega na serikali katika kusaidia kusukuma gurudumu letu. Sasa.
Asante. Hapa hivi.
Tunaomba tukukabidhi na
Mimi mbona nilikuwa napita tu jamani.
huyu ni kuku wa mfano, ni kuku mkubwa, utaenda kula na mama nyumbani.
Alafu na asante. Asante sana, asante sana. Sasa
Msajili usikose kabisa.
Wow.
Asante sana, asante.
Ni watu wazuri kweli. Pia naye anapata zawadi.
Mwenyekiti wa bodi,
Kuna lingine liko chini huku.
katibu,
Kuna lingine liko chini huku.
ila la karibuni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante.
Sasa tumekuwa na tatizo la parent stock hapo katikati, sijui mtakuwa mmelimaliza kwa kiasi gani?
Ni kweli wakati wa COVID-19 sisi kampuni yetu bahati nzuri mwaka 20 tulikuwa tuna baadhi ya miezi ambayo bado tulikuwa tuna parent stock. Mwaka hiyo hiyo 20 kulifunguka kidogo kama wiki hivi, tukaagiza vifaranga vyetu vyote vilikufa. Nafikiri ni kitu ambacho pia kilikuja mpaka kwenye ngazi ya wizara. Kwa hiyo tukafungiwa tena mpaka mwaka jana Disemba ndio tuliweza kuingiza. Kwa hiyo tulipata break of production for 14 months. Kwa sababu unapoingiza vile vifaranga Disemba, you need investment time ya 7 to 8 months ili uweze kupata mbegu kwenye mayai. Kwa hiyo tulikuwa tumepata hiyo breakdown. Lakini baada ya hapo tukaagiza, even though hatukuweza kuagiza batches kama vile tunavyoagiza. Maana sisi huwa tunaagiza 15,000 15,000 kila mara. Kwa hiyo tukaagiza katika batches tofauti tofauti. Tukaanza kufanya production ya vifaranga at full capacity mwezi wa 8 mwaka jana.
Kwa hiyo bado tuna gap ya kuweza ku recover zile 14 months. Lakini mashamba yetu yote yana parent stock sasa hivi na tunatoa vifaranga kwa nani tu, na pia tuna mpango kazi mwingine wa kuongeza parent stock aina ya broiler ili tuweze kuongezea kwenye hiyo investment ya nani ya parent stock.
Kwa hiyo bei bado ni iko juu ya parent stock.
Bei ni kubwa. Ukinunua kifaranga kimoja cha parent stock ni $6 na senti 75.
Oh.
Ni $6. Ukinunua yai uje uhachi ni $1 na senti 75 kwa yai moja. Hiyo ni cost at the airport. Ukija kufanya clearance, mfano kama ukichukua mayai kuna cost tena za kupeleka hatchery, lakini pia kuna kuja kuwa na cost nyingine kwa sababu vile vifaranga yale mayai unayonunua unatakiwa kununua double. Kwa sababu gani unanunua double? Kama unahitaji 15,000 lazima ununue 32,000 kwa sababu scientifically ni 50-50. Kwa hiyo unapata 50% majogoo ambayo hayafetchi high prices. Lakini sisi kama kampuni yetu kwa kweli tumejitahidi sana kumanage prices za vifaranga. Hatujawahi kuzidi 1,500. Lakini tunapata challenge ya informal sector, wao wanafanya production kwa kuto kuinvest kwenye hatching eggs kwanza, wanachukua mayai kwa wakulima, wanatotolesha and then wanakuja kuuza 2500. Kwa hiyo utakuta kwamba utaona kwamba sisi ambao tunafanya biashara kwa kufata sheria, registration na kwa kuagiza mbegu hatupati faida kama wanavyopata wale informal.
Wao wanafanyia wapi informal? Wanafanyia wapi ambapo hakujulikani?
Wanafanyia hapa na wako all over na wanajulikana na tulisha ripoti hata wizarani.
Hawajasajiliwa, hawana kitu chochote
Hawajasajiliwa. Hapana. Na tuna proof. Na tulishawahi kuleta hiyo complaint kule wizarani kwa sababu sometimes wanatotolesha vifaranga, wanadanganya watu ni broilers, alafu sisi tunapigiwa simu. Kwa mfano tulipata kesi ya mkuu mmoja wa polisi, nafikiri ni kamishna Dodoma, walitupigia simu wakasema kwamba wana vifaranga vya Kuroiler. Tukatoa staff wakaenda mpaka Dodoma, tukakuta sio Kuroilers. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto, lakini ndio tunapambana nayo kibiashara. Isipokuwa mimi nafikiri ningeshauri sheria zetu zingesimamiwa na tukazifuatilia, kwa sababu kuwa na sheria alafu hatuzifuatilii ina maana kwamba kila mtu anafanya anachokitaka. Kwa hiyo enforcement ni kitu cha msingi sana katika investment. Na ukifikiria investment kwenye poultry ziko very high. Kwa mfano kama tulivyo invest kwenye feed mill peke yake tumeinvest more than 3 billion shillings. Lakini pia wakati tunaingiza mtambo tulilipa over 228 million kama tax kwa serikali.
kwa serikali.
Tunawekeza hela, tunachukua mikopo and then unakuja kucompete na mtu ana feed mill ambaye hayuko registered na haijulikani products zake anauzaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni swala tu la enforcement. Lakini with enforcement nafikiri wakati wa kutengeneza bajeti yetu ya mifugo tuangalie sana swala la kutengeneza bajeti ambayo ita address some of these issues, kwa sababu hatuwezi kuwa tukawa hold liable wafanyakazi wa serikali wakati ambapo hakuna budget ya kufanyia monitoring. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Asante, asante sana.
Yeah.
Hiyo tutaifanyia kazi sisi kama serikali, na tutaifanyia kazi na tutaona namna gani tutadili na hao watu, kwa sababu utaratibu lazima ufuate na nchi inaendeshwa kwa sheria, taratibu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Asante.
Tunauza pilipili mbuzi hii hapa, tuna mwendo kasi, tuna pilipili ya ndimu, tuna pilipili ya maembe, tuna pilipili ya ukwaju.
Na kwa
Tuna jamu pia, tuna korosho. Tunauza.
Ukwaju tuna aina mbili, kuna hot na sweet.
hiyo mnatengenezea wapi?
Kiwanda chetu kiko Upanga.
Tupo Upanga.
Upanga
Upanga mtaa wa Miti.
Upanga.
hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mnatengeneza kwa wingi kabisa hizi pilipili.
Sana, kwa wingi sana.
Na hii inalika na kuku kwa kuku,
Kwa kitu chochote unakulia.
wenyewe.
Hauhitaji kuchemsha wala nini, kuweka tu alafu
Ukifika tu unakula.
Tayari. Pia unaweza ukapikia nyama, ukachomea nyama.
Kama tuna hii hapa ndimu kwa ajili ya kupikia.
mimi nikila kitu chochote cha pilipili napata mafua. Itakuwaje? Chochote chenye pilipili napata mafua.
Tuna ukwaju huu hapa ambao hauna pilipili.
Si una eh?
Tuna ukwaju ambao hauna pilipili.
Wanaweza akatumia.
Okay.
Karibu.
Vizuri, hongereni sana.
Haya, asante.
Kwa mnahamasisha watu wale nyama.
Haya.
Ni hao wanaitwa wa kienyeji au?
Hawa kuku ni wale, hawa ni broilers, kwamba ni half of American na half of African. Sisi tunawafanya sisi hapa tunatumia spices za hapa hapa Tanzania na nazitengeneza mimi mwenyewe.
Hizo spice.
Hizo spices nazitengeneza katika first process ambao kazi yake ni kutoa zile sumu sumu zile ambazo dawa ambazo mnapewa wale wanaopewa wale kuku. Baada ya hapo nakuwa nawachoma kwenye jiko hili hapa unaliona hili. Wakitoka hapa nawapakia spices zingine na wahamishia pale Mheshimiwa Waziri. Wakitoka hapo ndio wanakuwa final to eat. Na labda kidogo ungependa utest kidogo. Test a flavor. Au ni proper. Nakwambia ni proper. Seriously. Yaani wewe sema, yeah.
Mimi nakuamini unayosema.
Have a choice Mr. Bash.
Mimi naamini unayosema.
Yaani utaenjoy.
Tutakula baadaye.
Karibu sana.
Asante.
Tumeshukuru kwa hii initiative yetu uliyoleta hapa wafugaji na sisi wapishi, tumeona kuna opportunity nyingi sana.
Ehe.
Na yeah, na huyu hapa Basi na ingekuwa ni vizuri
Huyo hapa na huyo hapa ndio ameleta. Huyo mwenyekiti msajili.
labda ombi kidogo.
Ndio ombi.
Sometimes labda ungekuwa una arrange wakutane wafugaji, wadau wafugaji na hawa wapishi na utumiaji, tupate kidogo zile knowledge za tuition kitu fulani na hivi na hivi, yani tusiwe tu mtu mmoja ndio ni professional.
Na watumiaji wa mazao ya mifugo.
Yani tujenge taifa kwa watu wengi bila kuwa na uchoyo. Yeah, sababu kama mimi hapo nasema na yeah.
Mkikutanishwa kwa mfano mnaweza mkafanyaje?
Tukitosha kama tunatengeneza sisi kwanza tunajenga ile tunasema education, yani elimu ya kufanya kwamba sisi wajasiriamali tuwe na upendo.
Nyinyi mnaotengeneza hivi na wale wafugaji.
Tunaweza kusema kuna source fulani unaweza kupata kuku kwa bei nafuu na mtu mwingine ukampatia hiyo connection, na mkafika sehemu kasema labda tu tunaandaa mara mbili kwa mwezi au hata mara baada ya miezi mitatu matamasha kama haya, kiasi kwamba yana empower, yanatufanya sisi tunajenga vitu ambavyo sisi tunajisikia kwamba wakati na wa chini maisha yanaendelea.
Oh, haya.
Karibu sana, karibu sana. Mimi niko sasa hivi pale Bezi Salasala, niko Dar es Salaam, lakini mimi nakuwa na rotate kwenye marathoni sehemu mbalimbali na kwenye mabig event.
Hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna watu wamekusanyika, lazima wale nyama, kwa hiyo na wewe unaenda.
Yani ni nyama na si nyama tu, mimi nafanya continental food na African dishes. Kwa mfano ile Atlas Marathon ya ile ndio nimehost mimi mwaka jana yote ile. Kwa hiyo sasa tuna vitu ambavyo ni natural, ambavyo kwa mfano mimi naweza nikatengeneza 250 spices. Yani ambazo kulingana na category labda ni ya kutibu moyo, figo, nini, kila kitu. Karibu sana. All right.
Tunatengeneza sausage. Sisi ni wazalishaji wa sausage hapa Dar es Salaam. Tuko Dar es Salaam, tuna mazao mbalimbali yatokanayo na chicken na nyama ya kuku. Tuna sausage, tuna salami.
Kwa hiyo hizi sausage ni za
Hizi ni za kuku. Hizi product zote ni za kuku hapa.
zote ni za kuku.
Na sausage ni za kuku. Ya, kuna salami, kuna sandwich.
Sasa hii ina maana gani mzee?
Hii hapa tunauzia hii hot dog ni kwamba tukishatengeneza sausage kunakuwa kuna mkate unawekwa sausage ndani, ndio inaitwa hot dog. Yes. Yeah, kwa hiyo
Kumbe ni sausage.
yeah, hii sausage iko ndani. Sio, hapana. Ni sausage iko ndani ya mkate.
Oh.
Yeah, kwa hiyo inakuwa ni mlo kamili ya mtu kuweza kuupata. Yes. Yeah, tunakuomba tukukaribishe.
Asante sana.
Haya, asante.
Hii unachoma mwenyewe?
Karibu. Yes, tunachoma wenyewe.
Ina ukubwa kiasi gani? Yaani unaweza ukachomea watu wangapi?
Tunachomea watu wengi, tuna host event kubwa. Yes.
Na unafanya kuku tu au?
Tuna bucha, tunachoma vitu vyote, lakini leo kwa kuwa kulikuwa ni Kuku Choma Festival, tumedili na kuku tu, lakini tunadili na nyama, samaki, kuku, vitu vyote.
Oh yeah.
Tuna Mersita Butchery iko Kijitonyama.
Kuna faida gani ya kuchoma nyama?
Kuna faida kwa sababu inawarahisishia walaji, tofauti na ukiuza kuku kama alipo mwenyewe, mtu anakuwa anapata shida ya kula, lakini akishakuwa tayari ameshaandaliwa inakuwa ni nzuri. Pia kuku aliyochomwa inakuwa ni nzuri pia kwa diet, kwa mtu ambaye yuko kwenye diet, tofauti na yule aliyokaangwa na mafuta, anakuwa na mafuta mengi, lakini huyu ambaye amechomwa tu anakuwa ni mzuri kwa diet.
Amechomwa tu, hana mafuta. Okay.
Lakini pia kuku wetu sisi ni antibiotic free, tunawafuga wenyewe.
Kwa hiyo ni organic.
Yeah, organic pure.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ni antibiotic free.
Tunafuga pia kuku wenyewe.
Wale mnaofuga ndio mnakuja kuchoma.
Ndo hawa na ndo tunao supply pia.
Ndio hao hapo ambao tunawachoma pia na ndio tunawasupply.
Hamnunui mahali pengine?
Hapana, sisi hatununui, tunafuga wenyewe, tunachoma wenyewe na pia tunabucha.
Okay.
Tuna samaki pia wa Mwanza, tunasafirisha kutoka Mwanza.
Okay.
Yes.
Changamoto gani mnakutana nazo ambazo mngependa waziri azisikie?
Changamoto tunazokutana nazo ni labda saa nyingine mizigo kutoka Mwanza unakuwa unachelewa, au kuku saa nyingine unakuta wanafuga wanakuwa wadogo, lakini ni changamoto ambazo tumezoea, tunakabiliana nazo.
Hakuna changamoto.
Na masoko pia. Karibuni business card zetu hizi hapa, mnaweza mkatutafuta.
Asante.
Karibuni.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Bodi ya Nyama ambao wameshiriki kwa asilimia kubwa kuandaa kongamano hili. Mimi nilikuwa na safari zangu napita kuelekea Mwanza, lakini nikaona ni vizuri nipite hapa alafu nione kitu gani kinaendelea, kwa sababu Bodi ya Nyama iko chini ya wizara yetu. Hongereni sana Bodi ya Nyama. Hongera sana mwenyekiti. Nilichokiona hapa ni mambo mazuri kwa kweli, hasa kwa tasnia ya nyama wa kuku. Kuna kuanzia chakula cha kuku, kuna wastawishaji au wafugaji wa kuku wenyewe, lakini kuna walio na mashamba ya kuku. Kuna kila kitu kwa kweli, kuna kila kitu. Kuna cages za kuku, kila kitu kipo. Nichukue nafasi kuwapongeza sana wadau wote wa tasnia ya kuku kwa ajili ya kujiandaa namna hii. Tunataka kupandisha ulaji wa nyama kwenye nchi yetu. Sasa kongamano kama hili linafaa sana kuhamasisha Watanzania ili waweze kula nyama kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kwa sasa ulaji wa nyama kwa nchi yetu uko chini sana. Inatakiwa Mtanzania angalau kwa mwaka ale nyama kilo 50 kwa mwaka, lakini utaona tunavyokula sasa hivi nadhani ni kilo 15. Kilo 15 kwa mwaka Mtanzania ndio anakula nyama. Sasa ukilinganisha na kiwango cha kimataifa cha kilo 50 bado tuko chini sana. Kwa hiyo niwahamasishe Watanzania tuanze kula nyama. Tusidanganyike na maneno ya mitaani, kwa sababu watu wanaacha kula nyama mwanzoni kabisa, huku ukiangalia kwa mwaka kilo alizokula ni kilo 8, ni kilo 7, chini ya 15, hata kile kiwango ambacho tumefikia. Kwa hiyo Watanzania tule nyama, ni nzuri kwa ajili ya lishe, kwa ajili ya miili yetu. Lakini ni waombe wadau wa tasnia ya kuku. Kuku wetu wa kienyeji bado tunawapenda, na nadhani wa Tanzania na pamoja na wahusika wote kwenye tasnia ya kuku wanafahamu kwamba mteja akija kununua nyama wa kuku atauliza ni kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa. Kwa tujaribu kubalance kuona ni kwa namna gani kuku wetu wa kienyeji na wenyewe wanaweza wakastawishwa, wakazalishwa kwa wingi, kwa sababu wana soko zuri na bei yao ni nzuri ukilinganisha na kuku wa kisasa tunaoita hivyo kwa jina hilo. Kwa hiyo ni vizuri pia waendelezaji wa tasnia hii wakajaribu kuangalia ni kwa namna gani wana balance kati ya hivi vitu viwili, lakini kuhakikisha kwamba kuku wa kienyeji wa kwetu na wenyewe wanapandishwa na soko lao linaendelea kuwa juu. Tunawashukuru sana Silverlands, wamekuja wao katikati wakiwa wanazalisha kuku wa nusu wa kisasa na nusu wa kienyeji. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana kuwa na kuku hao karibu nchi nzima kwa sasa. Lakini niseme pengine kwa wazalishaji wa chakula cha kuku wajaribu kuangalia bei wanazowatoza wafugaji wa kuku. Kwa kweli malalamiko ni makubwa kuhusiana na bei ya vyakula vya kuku, lakini pia kwa sasa kuna malalamiko ya bei ya vifaranga.
Hasa vifaranga wazazi. Sasa tujaribu kuangalia ni kwa namna gani tunapunguza gharama ili kuwasaidia mlaji wa mwisho wa mazao haya ya kuku. Vinginevyo kama kuku akiendelea kupanda sana, basi ndio maana Watanzania tunaendelea kupungua kula nyama, na matokeo yake tutakuwa tunakula nyama kidogo, na matokeo yake lisha yake inakuwa ni ndogo kwa Watanzania. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wadau wote wa tasnia ya nyama kwa ujumla wake, tujitahidi kwenda pamoja na walaji wanavyotaka. Swala la bei, lakini swala la ubora na masuala mengine ambayo yanavutia wateja wetu ili kuweza kuinua tasnia hii ya nyama kwenye nchi yetu.
Labda mheshimiwa, la mwisho kwenye upande wa kumekuwa kuna malalamiko ya ukosefu wa kuku. Unakuta na watu wengine imefikia hatua kwamba wameamua kuachana na ufugaji wa kuku.
Ndio.
Labda kama serikali, labda unatoa wito gani na matamasha kama haya ili kadri miaka inavyokuwa kwamba bidhaa basi ziwepo nyingi za kutosha?
Natambua kweli kulikuwepo na tatizo la ukosefu au upungufu wa vifaranga, hasa vifaranga wazazi wa kuku, na hili ni tatizo ambalo tumelipata hasa baada ya uvamizi wa ugonjwa huu wa korona. Kuna wakati vifaranga wazazi wa kuku walikosekana kabisa, hata ukienda nchi za jirani na hata ukiagiza ilikuwa inashindikana. Lakini hali sasa hivi ni nzuri kidogo, na sisi kama serikali tulichukua hatua za kutoa kibali kwa mtu yeyote ambaye angeweza kupata vifaranga wazazi kutoka mahali popote kwenye dunia yetu hii. Kwa hiyo kwa namna hiyo angalau tulipata waagizaji wa vifaranga wazazi walipatikana wachache, lakini kwa sasa hali inaelekea kuwa nzuri kwa sababu wanaagizwa wengi na wazalishaji wetu hapa ndani wenyewe wanajitahidi kuzalisha. Kwa hiyo ni kweli kulikuwepo na hilo tatizo la kupanda kwa bei, lakini sasa hivi linaendelea kupungua kwa sababu ugonjwa wenyewe pia na wenyewe unaendelea kupungua, lakini pia kwa sababu serikali tunaendelea kutoa vivutio na tunalegeza namna fulani za masharti yaliyokuwepo ili waagizaji na wazalishaji wa vifaranga waweze kuagiza kwa wingi ili viweze kuwatosheleza Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.